Tunaambiwa katika hatua nyingine, Tanzania na Msumbiji zimekubaliana kuzidisha zaidi ya ushirikiano katika nyanja ya gesi asilia, elimu, usalama katika maeneo ya maji, mapambano dhidi ya uhalifu kwa kuvuka mipaka na ujangili. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Hayo yamebainishwa na Rais Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam jana katika dhifa ya taifa aliyomwandalia Rais wa Msumbiji Bwana Filipe Nyussi ambaye yuko nchini kwa ziara siku tatu. Aidha, Rais Jakaya Kikwete pia amebainisha kwamba Tanzania na Msumbiji zimekubaliana kuongeza ushirikiano katika maeneo ya biashara na uwekezaji katika nchi hizo mbili, ambapo amesisitiza Tanzania itaitisha haraka tume ya kudumu ya pamoja baina ya Tanzania na Msumbiji ili kufuatilia makubaliano hayo.
Frelimo was founded here in Dar es Salaam under the progressive leadership of the late Eduardo Mondlane and his colleagues. The people of Tanzania supported the struggle for the liberation of Mozambique from inception to the day when Mozambique attained independence from the Portuguese colonists in June 1975. We continue to stand by our Mozambican brothers and sisters in the latter struggle to defend the independence and sovereignty of Mozambique, threatened by the Renamo rebels supported by imperialist forces.
Em particular e para com a África Austral em geral.
We Mozambicans will never forget the role played by Tanzania for Mozambique in particular and for Southern Africa in general.
Essa prova de amizade é hoje, mais do que nunca, uma prova de como as nações africanas podem construir enquanto espaços geográficos vizinhos, criadores de amizade e de riqueza.
This evidence of friendship is today more than ever a proof on how African nations can be built as neighboring geographic spaces.
Rais Filipe Nyussi ameingia madarakani miezi 4 iliyopita kupitia uchaguzi mkuu nchini humo, ambapo Tanzania ndiyo nchi yake ya kwanza kuitembelea tangu awe rais wa Msumbiji.